TITANIC katika sehemu ya pili. Ghafla walibaki kama vile wamepigwa na butwa kwa kitu walichokuwa wameweza kukiona mbele. Hakika meli inapoweza kuelekea ilikuwa ni sehemu ya hatari. Na mwamba wa barafu mbele na meli inakwenda kugonga, na ikigonga ina maana kwamba itakuwa ni hatari. Kwa hiyo haraka iwezekanavyo meli iweze kukatwa kona ili kuweza kuepukana na balaa la meli kuweza kugonga ule mwamba wa barafu. Huu hapa tayari umeshaweza kukaribia. Sasa hapa ndipo majanga yanapoweza kutokea. Watu walishaweza kujisahau, mwamba wa barafu uko mbele. Taloba stepu. Mwamba tayari ulishaweza kusogelea. Oh my God. Hiyo. Hey! Jack alimwambia Rose, nipatie mkono wako. Panda pa juu. Haijalishi nini kitakachoweza kutokea. Inabidi uweze kufanya kama nitakavyoweza kuambia. Hii meli ilikuwa ni kubwa. Futi za kutosha. Mita yake ndio usiseme. Urefu, hey. Hakika inatisha. Iligonga mwamba kwa chini. Ngome inazama yote. Jack kwenye kuparangana, kwa bahati mbaya mkono ukawa umemtoka. Jamaa anazama, alafu akiangalia na koti. Rose anapita mbele yake, baba akaona acha nimtumie huyu. Atamuua sasa. Akafika. Mwache huyo mwanamke. Usikii? Piga ngumi za uso mbwa mkubwa. Uko salama? Hao tena ni raia wanahitaji msaada. Unaweza ukasema ni perege samaki, hapana, ni binadamu hao.
It's a little bit longer.
Jack anamwambia Rose, subiria kidogo. Boti zitarudi na tutaweza kuwa salama. Hakika naomba uweze kuwa mkakamavu. Usije ukaweza kuachia mkono wangu.
Don't you do that.
Alimwambia usifanye hivyo.
Don't you say your goodbyes.
Na usije ukaweza kusema kwaheri.
Yet. Do you understand me?
Anambia bado. Bado mambo hayajaisha, unanielewa?
Listen.
Anasema
Take it, Rose, was the best thing that ever
mwili wake umedhoofika.
It brought me to you.
Na kusifu wewe.
And I'm thankful for that, Rose.
Na nakushukuru kwa yote, Rose. Hizo ni maiti zinaelea kwenye maji. Mtu kaganda kabisa, hutaki muangalie. Binti Rose bado alikuwa kwenye kile kibanzi. Lakini Jack kiukweli tayari alishakuwa kimya. Alipoteza maisha. Baridi kali iliweza kumtafuna. Lengo ni kuhitaji kumsaidia Rose. Hakujua Jack kashapoteza maisha. Anambia Jack,
Jack, there's a boat.
Jack, Ni boti.
Jack.
Jack. Alihuzunika sana. Alitoa na kuweza kuachana na mkono ule wa Jack.
I promise.
Alimwahidi kwamba ata survive na hataweza kuishi na mwanaume mwingine zaidi ya Jack. Leo ni hadithi anaitoa na hakuna yote mwenye kuweza kufahamu ni yapi yaliweza kutokea ndani ya TITANIC. Nafikiri kama umri huu aliokuwa nao ni zaidi ya miaka 110. Toka ujana wake ule, huenda ana miaka 110.